Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kutazama na kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport, nikwambie huko mara sahihi zaidi, lakini nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, basi bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho ambao unatarajiwa kupigwa hii leo majira ya saa 1, ambapo Yanga atakuwa ugenini kwenye mchezo huo wa leo wa Yanga dhidi ya Monastir ambao wanatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 huko nchini Tunisia. Tulikuwa tunaangazia upande wa rekodi za timu zote mbili ambapo tulikuwa tunafanya uchambuzi wa klabu ya Yanga akiwa ugenini, lakini pia tumefanya uchambuzi wa Monastir akiwa nyumbani, tukaweza kupata takwimu ambazo zinaweza zikatumika kupata ufafanuzi au mwendelezo wa michezo hii ya leo. Sasa tukiangazia kwa haraka haraka kwa klabu ya Yanga kwa mechi tano ambazo wamekuwa wakiwa ugenini, ambapo mechi ya kwanza ilikuwa ni ya Zesco dhidi ya Yanga ambapo Yanga aliweza kukubali kichapo cha goli 2-1, na mechi ya pili ilikuwa ni ya Pyramid ambapo waliweza kucheza na Yanga na Yanga alikuwa ugenini, lakini aliweza kukubali kichapo cha goli 3-0. Na ikumbukwe Rivers United alivyoweza kucheza na Yanga ugenini, lakini pia aliweza kuruhusu goli 1-0, lakini pia alivyoweza kucheza na Al Hilal aliweza kuruhusu pia goli 1-0, lakini mchezo wake wa Klabu Afrikani dhidi ya Yanga ugenini, Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1. Tunajiuliza leo nini kinaweza kienda kutokea kwenye mchezo wa leo, maana alianza kufungwa goli 3, akaja 2, akaja 1, akaja kushinda ugenini. Wenda Yanga leo tukashuhudia anashinda goli 1-1 kwenye michezo ya leo, kwa maana amekuwa na mwendelezo mzuri. Lakini nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi basi subscribe. Lakini pia tukiangazia kwa upande wa Monastir akiwa ugeni, akiwa nyumbani, basi ana rekodi yake naye Monastir kwenye michuano hii ya CAF akiwa nyumbani. Mchezo wa kwanza aliweza kucheza na Al Tripoli ambapo aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2. Lakini pia mchezo wa pili wa US Monastir aliweza kucheza na Raja Casablanca aliweza kushinda goli 1-0. Lakini pia mchezo mwingine wa US Monastir aliweza kucheza na April aliweza kushinda goli 3-0. Lakini pia mchezo mwingine ambao US Monastir aliweza kucheza na Al Hilal aliweza kuruhusu goli 1, na mchezo wa mwisho ulikuwa ni wa Monastir dhidi ya Barclay ambapo aliweza kushinda mchezo huo. Na ukitazama michezo mitano ya US Monastir akiwa nyumbani ameweza kupoteza mchezo mmoja peke yake, na michezo minne ameweza kushinda yote hiyo, hajaweza kupata draw bali ameweza kushinda michezo yote ya nyumbani. Lakini mchezo mmoja tu dhidi ya Al Hilal kwenye michuano ya CAF ndo aliweza kuruhusu kupoteza. Kwa hiyo ukiwa unatazama rekodi ya Monastir dhidi ya Yanga unashuhudia ni namna gani itakuwa ni game ya kufurahisha zaidi, kwa maana mmoja alianza anafungwa akaanza kufunga, lakini mmoja amekuwa akishinda mechi zake za nyumbani. Hivyo ni namna gani itakuwa ni mechi ya kuvutia kuelekea mchezo huu wa leo wa kombe la shirikisho. Lakini pia kocha mkuu wa Yanga Profesa Nasri Nabi amezungumza wazi ni namna gani amekuwa na maandalizi mazuri kuelekea mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa hapo majira ya saa 1, kwa maana amesema anaifahamu timu hii vizuri, hivyo atajiandaa kisaikolojia na mentality yake na wachezaji wanaamini iko ya kutosha kuelekea mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 nchini Tunisia. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amezungumza utimamu na ukamilifu wa kikosi hiki kuelekea huu mchezo, kwa maana wanajua umuhimu wa mchezo huu, faida za kushinda ugenini, lakini pia na faida ya kutoruhusu goli nyingi ukiwa ugenini. Hivyo anasema kwamba wao wamejiandaa zaidi kwenye kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kwenye mchezo huu wa kwanza wa kombe la shirikisho kwa upande wa timu zote mbili. Hapa nilikuwa naizungumzia kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Monastir ambao wote watakuwa ni mchezo wao wa kwanza kwa upande wa kombe la shirikisho kwa msimu huu 23 kufanyika katika nchi ya Tunisia. Kwa hiyo Yanga wameendelea kujiandaa vyema na wamesema kikosi walichokipanga kitakuwa ni kikosi ambacho wanaamini kitakuwa na matokeo chanya au kitakuwa na uwezo wa kukabiliana na pressure ya US Monastir ambao ni wakongwe wa hizi kazi kwenye michuano hii, na wameweza kuonesha nia ya dhati ya kuhitaji kupata matokeo. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa ya Arena Sport, basi nikwambie usisahau kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza Pata video hizi. Ulikuwa nami Ngoso Bana, next time, bye bye. Sina la ziada. Na kuelekea mchezo huu ambao Yanga atakuwa ugenini, atakuwa anahitaji kushinda kusudi awe na nafasi nzuri ya kuendelea na hatua ya mbele, maana michuano hii tunajua unapokuwa umeshinda ugenini unakuwa una advantage kubwa kupata nafasi ya kuendelea, lakini unapokuwa unapoteza ugenini na nyumbani ukawa huna uhakika wa kushinda mechi zako, basi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo Yanga maandalizi yake, kocha mkuu anasema wao wamejiandaa vyema kwa ajili ya kwenda kuchukua pointi tatu za ugenini kusudi wawe na nafasi nzuri ya kuendelea na michuano hii ambayo ni ya kombe la shirikisho baina ya Yanga dhidi ya Monastir huko nchini Tunisia. Amesema wao wanaamini watafanya vizuri kwa maana ya maandalizi waliokuwepo nayo ni mazuri. Kikubwa tu Watanzania na wapenzi wote wa mpira na washabiki wa Yanga wawe nao bega kwa bega mahali popote atakapokuwa kwa kuwaombea, lakini pia kwa imani zao wawe na kikosi hichi, kwa maana wanaamini wataenda kufanya vizuri na kuliwakilisha taifa. Hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga.